Tumesikia rais wetu William Samoei Ruto ameenda Sudan ati kuongea kuhusu amani, wakati wa Kenya wanawake wanauliwa usiku na mchana. Rais, unajua kuna venye utatuambia sisi kama Wakenya unaenda nchi ingine kupeleka amani ambaye nchi yako unaacha kaa inaungua, watu wanakufa. Mwenye umeweka hapa ati minister wa interior ati Musalia Mudavadi, tangu mpee hajaitembea kasi, yeye anakaa tu huko kwa ofisi venye alikuwa amezoea kukaa, na saa hiyo watu wanakufa usiku na mchana, unasikia wanawake wanauliwa. Na hii wewe kama rais hamjaiongea kuhusu kitu kama hii. Wakenya wanazidi kupunguzwa, venye mnapunguza wengine mnapeleka Qatar. Mtu anaenga ati yeye ni driver, kufika huko anapewa uniform anakuwa watchman. Eh? Alafu mnatuambia kwani hapa Kenya hao watu hawezi fanya kazi huku Kenya na wapate pesa? Mbona ni lazima tuwapeleke nchi ingine ndio wapate pesa? William Samoei Ruto na hii government yako, mambo yako saa hii unaweka tu watu yani wakujaribu kama watafanya ama watafanya. Kitu tunataka katika hii government yako ni utuletee maendeleo. Ulileta ati deputy mpya ako hapo, wakati ukiangalia vizuri, wakati wa kina Matiang'i vitu kama hizi hazikuwa zinafanyika. Matiang'i alikuwa anatembea mpaka huku, ambaye huu mwenye umeweka ati Mudavadi hawezi hata fika huku, hata Mathare na ni Nairobi hawezi fika mpaka huko juu amekula ameshiba. Unajua Mluya akishiba naye hakuna kitu anafikiria isipokuwa kulala. Mudavadi analala saa hii, wakati wengine wanauliwa na ni wanawake. Kwani nyinyi mnasaidia Wakenya na nini? Kama kila siku kifo, kila siku kifo. Maendeleo yenye mnatuambia ni maendeleo tu yenyu binafsi, si ya wananchi. Sasa hivi mnatuambia mnaleta maendeleo ati mupewe 2 weeks. 2 weeks tayari imeisha, hakuna kitu mnafanya. Zile vitu ambayo ulikuwa umeahidi wananchi tu utawapea, Ruto, hakuna kitu umefanya na hii government yako. Government sasa hii ni watu wakufe vile umeua nini NHIF na Linda Mama. Unatuambia saa hii kuna ingine mumeleta. Hii yenye mumeleta ni yenyu. Ni mali mumeanza tena mkule pesa ya raia. Na hiyo kitu kama hiyo mimi siwezi kubali. Hiyo saa hii ukienda hosi dawa hakuna. Unaambiwa uende ununue. Pesa yenye unaenda kununua naye kazi hauna. Hiyo pesa ya kununua utatoa wapi? Na mnatuambia ati Kenya kuna amani. Amani gani? Amani gani? Wakati saa hii ukiangalia vizuri, juzi mliweka holiday ati Kithure Kindiki alikuwa anaitishwa, mnaweka holiday ambaye hamuku. Sasa kwa hivyo saa hii kila Mkenya aweke tu holiday yake na itafanya tawaka. Juu kama kuipishwa kwa Kithure Kindiki na tuma holiday inakuwa. Na hao wabunge wetu wa ODM saa hii naona mko hapo. Kukua kwenyu hapo haitusaidii. Juu kuingia kwenyu hapo mumetuma hata opposition leader mumeua karibu yote. Mwenye alikuwa nafaa kama opposition leader, na wewe Kalonzo Musyoka ulisema Raila alikuwa anakufia. Sasa hii Raila amekuachia. Hakuna hata kaunti yenye umewahi tembea. Wewe siasa yako tu ni kanisa na unatuambia unataka urais. Utaongoza wenye wanaomba ama utaongoza Wakenya wote? Kama ni kuongoza, tokelezea kama kiongozi. Ongea kitu yote ambaye mahali tunafinyiliwa, uongee. Sasa hii wanawake wanauliwa, wewe kama Kalonzo Musyoka hujaiongea kuhusu vitu kama hizo. Siasa yenyu ni kuangalia mwenye amewahi ameshapelekwa nyumbani, ambaye sasa hii haitusaidii. Chenye tunataka Kalonzo Musyoka jitokeleze, ongea kama opposition leader. Raila amekuachia hapo na bado unalia. Akirudi tena utalia. Juu akirudi unafikiria Raila pia akirudi usifikirie atakuachia. Na mimi ninamuombea mazuri Raila apate huko. Ndio wewe ubaki upate ile chenye ulikuwa unataka. Na usipochunga Raila bado atasimama. Raila bado atasimama, Kalonzo Musyoka.
Unless muende mutengeneze party yenyu hiyo ya Wiper, ukae naye peke yake, hii Azimio wewe ama venye mnataka kuama na kina Eugene Wamalwa. Ati mnataka kutengeneza. Sasa mkitengeneza mnajua mnaenda kusimama na nani? Ule ni Ruto. Hamuwezani na Ruto. Sasa hii chenye mnafikiria sasa hii Ruto alifikiria hiyo mambo ya 2027. Alifikiria kitambo. Hata ndio maana ametoa Gachagua. Anajua. So wewe Kalonzomusyoka ukituambia ati wewe ndio opposition leader. Opposition leader tangu Raila atoke huku, Kalonzo siasa yako tu ni unaenda kanisa, ambaye si mbaya, unaenda kuomba, lakini sie tunapeleka siasa kanisani na unajiita lawyer. Hata kesi yenye umewahi fanya kama lawyer Kalonzomusyoka, unajua hakuna katika hii nchi yetu. Mimi tangu nizaliwe sijaiona siasa yenye Kalonzo, kesi yenye Kalonzo amefanya kama lawyer. Wanajiita tu lawyer. Mimi ni lawyer. Kesi gani umefanya? Eh? Naye wewe Martha Karua ulituambia kuna wale ambao wanaua watu ati wanakaa Karen. Wewe ni kiongozi na mnajua mahali hao watu wanakaa, na nyinyi ndio opposition. Mbona mjitokeleze mseme ni fulani fulani anaweka hii watu wanaua watu wengine?
Kweli.
Eh? Mbona watu wanakufa, nyinyi ni viongozi na mmenyamaza?
Na mmenyamaza, ndio.
Aswa wanawake wanauliwa kila siku. Mnapunguza watu. Hii government ya Ruto ndio ni government yenye napunguza watu kupeleka nchi nyingine.
Baya sana, ndio.
Sasa hii mpango yenu mmepeleka wengine Qatar, waende waoze umbwa huko, ndio mubaki na wajinga huku. Sisi si wajinga, na kwanza sisi hatuendi Qatar, bado tutaishi kukaa katika hii nchi yetu na tuta fight for our right mpaka siku na ambayo tutapata haki yetu.
Tuende wakora. Wakora.
Viongozi ambayo tunachagua, mjue 2027 kichungi iko.
Waende nyumbani.
Kama ulifanyia raia kazi utarudi, kama ulifanyia ati parliament kazi utaishi huko, utachaguliwa na watu wa kwenyu ambaye ni bibi na watoto wako.
Waende nyumbani.
Sisi kama raia tumechoka na nyinyi.
Ndio.
Sasa mnapiga constituency yenye mnatoka kama wabunge, maendeleo yenye napeleka pale hakuna.
Waende na virago yao huko.
Shida mkipata kama wabunge, shida yenye inawahusu mnakimbilia parliament. Kitu yenye nafinyilia raia hamuendi huko. Kama sasa hii raia wanakufa, hiyo mswada kama hiyo hamjaipeleka bunge. Na nyinyi ni viongozi wenye wanakufa ndio wako na kura yenyu. Wakiuliwa venye wanauliwa, mtapigiwa kura na kina nani?
Hebu mwambie Jokue wakora.
Nyinyi kama viongozi mnafaa muangalie hizi vitu. Sababu watu wanakufa mumenyamaza. Watu wanakufa mumenyamaza. Hadi opposition leader wote wamenyamaza.
Mumenyamaza. Sitaki tuongee Jokue. Kora.
Ambaye vitu kama hizo si picha mzuri katika nchi yetu.
Jokue
Alafu rais anajibeba anapeleka nchi nyingine ati kupeleka amani, ambaye nchi yako unaacha kaa inaungua. Alafu unatuambia ati kuna amani unapeleka nje.
ati nita.
Mbona usitengeneze kwako ndio utoke nje ya nchi?
Hiyo nita yako, hiyo nita yako.
Juu saa hiyo yenye naenda huko ni pesa ya Wakenya unatumia huko.
Nita. Hiyo nita yako hiyo.
Sasa hii William Samoei Ruto tunakuambia
Hiyo nita hiyo nita yako hiyo.
hii mambo yenye unatuambia ukiweka mtu ati nita ume hiyo sahi achana nayo.
Nita hiyo nita hiyo tutaki hiyo.
Tunataka ufanye kazi. Na kama kazi imekushinda 2027 hatujui utaingia na wapi.
Nita hiyo nita yako.
Ujue hata ukisimama 2027 na hata na inzi, mimi nitapigia inzi kura.
Nita hiyo nita yako.
Juu sasa saa hii we ni rais na we ni kiongozi.
Hata ndio kitu utapigia. Rais gani hiyo? Ni hana huruma.
Watu wanauliwa, unabebana unaenda nchi nyingine.
Ni hana huruma hiyo.
Hata unatuambia unapeleka amani gani? Kama amani haiko katika nchi yako na unatuambia unapeleka amani kwa nchi nyingine, je, sisi kama Wakenya tuko na kiongozi ama tuko na ule ambaye anaongoza watu wengine?
Amani gani hiyo? Nita hiyo yako.
Ruto, ninakuambia na hii government yako,
Ndio, mwambiwe.
wakati ulikuwa unataka kutolewa na Gen Z ulipiga nduru, na hiyo imetuma hadi wengine wamefanyiwa impeachment.
Tutazidi kukuambia. Hata angetolewa aende. Angetolewa aende, aende.
Naye Waluya sasa wanalia ati Weta anafanyiwa impeachment, wakati alipewa sea, kazi yake ni kukula kulala tu hapo.
Aende, aende.
Sasa hii anatolewa, wengine wanalia. Wacheni huo jamaa aende nyumbani, mwenye atawekwa hapa awekwe afanye kazi.
Awe.
Ukiwa speaker ufai kuegemea pande moja, unafaa uplay neutral as a speaker wa National Assembly.
Owogwadhi.
Wewe ulikuwa unataka mwingine afanyiwe impeachment, Na wewe sahii impeachment yenye ulifanyia mwingine inakuja kwako, hata wewe unaenda nyumbani, wewe ulale nyumbani.
Hata yeye pia tolewa aende nyumbani, kazi imeshinda. Aende, aende, tumtaki aende, hiyo aende. Aende na sura yake hiyo,
Kiongozi unafaa unadumia watu wote. Wewe kama Mkenya,
aende na hiyo sura yake hiye huko.
mbona usichukue example kutoka kwa kina Marende? Wale ndio walikuwa viongozi wenye wanafaa. Kiongozi ambaye hakuwa anaegemea pande moja.
Aende, aende,
Mtu kama Maraga akisema amesema, hata mtoto wake alitekwa nyara wakati ule, na alisimama na Wakenya, alisema kama ni mtu mmoja atatuma Wakenya waingie kwa moto muue, na alifanya chenye inafaa.
ndio huyo ndiye ameokoka, ndio.
Lakini wewe ni speaker,
Eh, huyo sawa, Maraga sawa.
unasema mwingine afanyiwe impeachment aende nyumbani, sababu kuna mahali alikuwa nakuzuia.
Eh,
Na hiyo kufanyia huyo impeachment, Riggy G ako nyumbani, ako Mount Kenya, we na we unarudi Busia, uende ulime miwa na ile pesa yenye umeshakula kwa tumbo yako, uende wagawie hata hao na hao walime. Wewe ukiwa kiongozi, inafaa kiongozi ambaye anafanyia Wakenya kazi, si kiongozi anaangalia ati ukiwa chuki na mtu parliament hufai kupeleka chuki, unafaa kuenda, ukifika pale unafanya chenye nafaa.
huyu sio kiongozi huyu, waende,
Sisi tunaenda pale, unaona ati huyu ni adui wangu, sasa afanyiwe tu impeachment aende nyumbani. Na wewe si hauko unajua yako inakuja, na sasa unaenda nyumbani, weta unaenda nyumbani, unaenda nyumbani, hata sijui kwenyu ni wapi, unaenda nyumbani.
waende, aende, aende, aende,
Ruto weta akienda tu hivi, weka mtu hapo.
abebe virago aende, sisi tumtaki aende. Nani atampea kura?
Na penye mulifanya hii within sijui ni 40 sijui what hours mulifanyia huyu Riggy G, tafadhali na hii wiki fanye tu Wetangula aende nyumbani hii wiki, ndio Otiende Amollo kuwe na Minister wa Interior.
Eh, wapi?
Nimeizi kuambia William Samoei Ruto, weko Ledama Olekina, mambo ya kuchotua mtu kutoka mwali kwingine, hata wale watu ni watu na ni wa Kenya.
Oh. Eh, aende, uende, wabebe waende, ukue wakora,
Huyo pia aingie hapa fanye kazi kama wa Kenya. Na nikimalizia, William Samoei Ruto,
aende,
fanyia wa Kenya kazi. Hii mambo ya umenita
aende, aende, nita hiyo yako hiyo,
hiyo nita, na ndio maana nimeishi kuambia Ruto, si wewe ulikuwa unauza kuku, ni kasini yako alikuwa anauza kuku, we maisha yako ilikuwa nywe.
ndio.
Ndio maana wengine wakiwa wanahangaika, we unasikia tu uko sawa.
Aende, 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 enda wewe,
Fanyia Wakenya kazi, William Samoei Ruto.
nita hiyo, nita yako hiyo.
Nikimaliza, Rigathi Gachagua, saa hii najua uko nyumbani amani, juu mimi najua hiyo miaka zingine yenye nakuja chenye ulikuwa unataka utaipata, na mimi ninakuombea kila laheri, ukae na amani ukiwa nyumbani,
Eh, thank
chunga watoto wako. Sasa uko na freedom, unaweza tembea popote, si kama wakati ulikuwa huko ulikuwa unapewa order. Sasa hakuna order unafuata, unaweza tembea, unaweza tembelea sisi hapa bunge la wananchi hapa Nakuru, Manyatta hapa, utusalimie. We bado ni kiongozi, si eti juu ulitolewa hapo uongozi imeisha. Hapana, ile ni kitu yenye ulitolewa ambaye, wacha niachie tu hapo Riggy G. Asanteni sana.